Hili soko linaungua hili, tunapata shida, tunaamka masaa 9 usiku hatulali kwa ajili ya kuja kupambana na elimu na watoto wetu wapate elimu, pelekwa mashule na magari mazuri. Sisi watoto wetu tuwafanyaje? Hapana, hapana, misingi yetu washaichoma hapa, tunafanyaje? Tunafanyaje? Hapana, tena silali kwa ajili ya watoto wangu, mimi napambana. Bwana, sasa unatafanyaje? 14. Wewe siku 14. Kwenye familia.
Pole sana.
Asante.
Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Vanessa.
Na mimi umeumia sana na hili tukio bila shaka.
Ndio.
Wewe unafanya biashara gani hapa?
Mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo ya mama ntilie.
Mama ntilie. Na hizi taarifa wewe ulizipokea ukiwa wapi?
Mimi nimezipokea nikiwa nyumbani. Ndo kufika hapa nakuta kama hivi, sijaambulia kitu chochote. Kwa vitu vyangu vyote vimeungua.
Okay. Na mtaji ulikuwa unauza biashara gani?
Nilikuwa nauza chakula.
Chakula. Mama ntilie. Na ulikuwa
Majina naitwa Amos Boniface Ndelo. Mimi nifanya biashara hapa Machinga na kibanda changu kilikuwa ni 355 ambacho kwa karibu na kabisa na hilo nani hapo tenki hapo. Na mwisho tumefunga jana vizuri kabisa. Nimeenda kulala, naamka leo asubuhi saa 1 nakuta message kwenye simu yangu. Nikaona kama kitu cha ajabu. Napiga simu naambiwa kweli soko la Karume limeungua moto. Nafika hapa kweli nakuta soko limeungua moto, na kwa bahati mbaya au bahati nzuri nimetoka speed mpaka simu hata niko dondosha simu imedondoshea wapi mpaka hivi sasa. Na hapa naona kabisa hata kichwa chenyewe sasa kama kimechanganyikiwa. Sababu sisi ndo tunategemea kupata 200 300. Sasa hivi unakuja unakuta kama hivi. Alafu hii ni kama sasa ni kama vitu vinafanyika kama vya kusudi, kwa sababu soko hili limetoka kuungua hivi karibuni. Soko la Kariakoo limeungua hivi karibuni. Haya matukio yanajirudia mara kwa mara. Serikali jaribu kuangalia hii, inaonekana kama ni michezo ambayo inachezwa tu na watu, sio kusema labda kwamba ni moto wa bahati mbaya au la. Na nashindwa hata kusema nisemeje, lakini naona kabisa kwamba serikali ituangalie, iangalie hii hali. Masoko yamekuwa mara kwa mara.
Yaani jana mpaka saa 2 usiku niko hapa. Nimerudi nyumbani na asubuhi napigiwa simu. Napigiwa simu asubuhi vitu vimeungua. Kuna michele humo imeweka maunga, mavitu kibao. Yaani hata sielewi nafanya nini baba. Yaani sielewi mpaka sasa hivi sijui nafanya nini.
Na biashara yako ilikuwa sehemu gani katika maeneo haya?
Biashara maeneo hayo hapo hayo. Haya hapa maeneo ndio biashara yangu ilipo.
Na baada ya kufika eneo la tukio kuangalia eneo lako kila kitu kimeungua.
Kila kitu kimeungua, yaani vitu vyote vinaonekana viko hapo vimeungua. Hakuna kilichobaki hata kimoja. Sijatoa hata kimoja. Sisi mama mantilie tunakopa, unaenda kwenda kuchukua nyama, unajua ukimaliza biashara utarudisha. Unaenda kuchukua michele kama hivyo, michele unaenda kuchukua kilo 10, 15, 20 mpaka 30, mpaka kilo 50 unaweka kwa ajili ya kufanyia biashara, baadaye unakuja unarudisha taratibu, unavyouza ndio unaenda kupunguza. Lakini sasa unaenda kupunguza nini? Kila kitu unaweza uko huko nyumbani ukabeba vitu, mafuta, unachukua mafuta madukani, malikauli, ili baadaye ukifanya biashara urudishe, lakini hamna hata kimoja.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.